Analioa kanisa rasmi. Lile la kwanza lilikuwa tangazo, sasa leo ni halisi. Hosea 2:18-23. Nami siku hiyo nitafanya agano, maana leo Mungu ametamalaki na amemiliki. Nami siku hiyo nitafanya agano na wanyama wa mashamba, na wanyama wa mashamba kwa ajili yao, tena na ndege wa angani, tena na wadudu wa nchi. Nami nitavunja upinde na upanga na silaha vitoke katika nchi. Vita imekwisha rasmi. Nami nitawalalisha salama salimini. Yaani wewe pumzika vizuri kabisa. 19. Nami nitakuposa kuwe wangu wa milele, nami nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema, nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana. Tena itakuwa siku hiyo mimi nitaitika, asema Bwana. Nitaitikia mbingu, nazo zitaitikia nchi. Nayo nchi, maana ametamalaki kila mahali ni yeye mwenyewe. Nayo nchi itaitikia nafaka na divai na mafuta. Yaani tunaanza kula na kushiba. Ukilima lazima uvune. Nayo yataitikia, nami nitampanda katika nchi kwa ajili yangu mwenyewe, nami nitamrehemu yeye asiyepewa rehema. Maana mwanzoni tulionekana wa kutangatanga, wa kupigwa mateke. Ameturehemu bure kuanzia sasa. Nami nitawaambia wale wasiokuwa watu wangu, ninyi ndinyi watu wangu, nao watasema wewe ndio Mungu wetu. Kwa hiyo basi, leo mimi simuoni jambo jipya na simuoni wokovu kamili hapa. Namuona Mungu Baba amesimama mbele yangu, naliona na kanisa hapa, naliona na nini na kanisa likiwa linaolewa na Mungu rasmi. Na mimi nachojua nikiolewa na Mungu basi sitakuwa masikini tena, sitaomba kitu akaninyima. Sijui unanielewa? Ataniondolea utabishaji wote. Basi mwenye akili amepokea. Na mimi najua una akili, umepokea. Tusimame, maana ni sisi tunaolewa na Mungu. Yule asiyetaka kuolewa na Mungu ndo basi amekosa kila kitu, amemiss. Ila sasa na shetani hayupo sasa, sitaolewa na nani? Hayupo. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo kwa furaha kubwa kabisa, Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya jambo jipya pamoja na wokovu kamili. Sisi tunaona Mungu Baba yuko mahali hapa na kanisa lake liko mahali hapa. Asante kwa ajili ya agano la kustarehesha pande zote milele na milele ambalo Mungu Baba ametupa leo. Leo tukiwa mbele zako Mungu Baba, tukiwa mbele ya umati wote, tukiwa mbele ya agano jipya ambalo ni wewe mwenyewe uliyeisimamisha, tukiwa na wokovu wa Baba na wokovu kamili na wokovu wa nafsi, tukiwa ndani ya mbingu mpya na nchi mpya. Kwa uhalisia tunakomboa pete hizi kwa damu ya msamaha. Asante kwa kuwa wale masonara na wachimba dhahabu Wakivaa pete mkono wa kuume, kwa sababu neno linasema katika Zaburi ngapi? Zaburi ngapi? 45. Mstari wa ngapi? Wa 6 mpaka wa 9. Malkia hukaa mkono wa kuume. Na huyu ni malkia, na huyu ni mfalme. Lakini pia kama mnatoka RC, nendeni mwaulize mapadri kwa nini wanavaa mkono wa kulia, ndio mtaelewa na masista. Ila wao walikuwa hawaulizwi. Atukuzwe Mungu, amekuja mwenyewe. Sema mimi jambo jipya, ufunuo halisi leo nikiwa mbele za Mungu Baba na Mungu Baba akiwa anaonekana kwa sura yake, nikiwa mbele ya wazazi walio nikiwa mbele ya jeshi lote ndani ya mbingu mpya na nchi mpya, nikiwa mbele ya kanisa lote na kuvika pete wewe wokovu kamili halisi kuwa kanisa wangu milele, na pete hii inayokuvika inaonyesha ya kwamba sitakuacha milele, sitaangalia mabinti wengine wala kanisa mwingine yeyote, maana kanisa ni wewe tu mmoja.
Mimi jambo jipya, ufunuo halisi leo nikiwa mbele za Mungu akiwa kwa sura yake, nikiwa mbele ya wazazi waliojifunua, nikiwa mbele ya jeshi lote
Asante kwa kuwa Mungu Baba ameniwezesha kumchukua huyu kuwa wa milele kwa damu ya
Damu.
Sema mimi wokovu kamili halisi nimekubali nikiwa mbele ya Mungu Baba, nikiwa mbele ya wazazi waliojifunua, nikiwa mbele ya kanisa lote na jeshi lote la mbingu mpya na nchi mpya, leo nimekubali wewe jambo jipya, ufunuo halisi, uwe kichwa wangu milele na milele. Sitaangalia vichwa wengine na wanaume hawapo tena katika mbingu mpya na nchi mpya. Nitakutii na kukupenda maisha yangu yote. Nimeapa haya mbele za Mungu kwa damu ya Yesu. Sasa naona mimi hapa sijawahi kushinda. Yeye atashinda. Sijawahi kuanguka, ninyi hamtaanguka. Nina watoto vichwa na makanisa hawana idadi, na nyie mpokee. Siugui, na nyie msiugue. Mimi ni tajiri kupita kawaida, na nyie muwe matajiri. Nina mashamba, nina migodi, nina majumba na kila kitu, na nyie mpokee. Sawa, nina madini na dhahabu, na nyie mpokee. Nina upendo wa Mungu mwenyewe, na nyie mpokee. Ninawajali wote na kuwatumikia, na nyie muwe hivyo hivyo.